Honorable members of this National Assembly, to the Speaker of this National Assembly, to the Chairman, to the Judiciary, to the lawyer, and to all members present, to the President of the General Assembly of Bunge la Wananchi. Nasema hamjamboni. Hamjamboni Wakenya. Kwa majina ni Kasmuel McOure, lakini unajua Wakenya wakisema jina yako ni hii, hauwezi pingana na Wakenya. Sasa Wakenya wakisema unaitwa Kaskazini Kasamueli, unakubali kwa sababu all sovereign power belongs to the people of Kenya. Nimekuja hapa kama kijana mdogo kujumuika nanyi kwa sababu nimegundua ya kwamba if you want to effect any tangible change in this country, the true opinion lies with these very people we see here. Opinion cannot be found on Twitter. Opinion is not found on Instagram. Hawezi. The true opinion and the true spirit of the people is found here in the People's Assemblies. Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Panapo wazee hapaharibiki jambo. Kweli urongo? Sisi kama vijana tulipoanza harakati hii ya kushinikiza kuhakikisha kwamba tuna uongozi bora katika nchi hii, we started very well, na tukasema kwamba we are leaderless, we are fearless, we are tribeless, we are partyless. Na tulienda vizuri sana na imekuwa ikiendelea vizuri, lakini hapa katikati pahali kuna watu ambao waliingia na wakafanya kitu inaitwa capture harvest. Unajua huko pahali watu Gaucho wanatoka hawapandi sana, huwa wanaingia hivi kwa lake na wanashika tu kila kitu yenye iko. Unapata kwamba there are people who took advantage of the innocence of this movement, where you would find me agitating very, very vehemently and ferociously on the streets, and then somebody comes and signs deals on the blood of the young people. That is why I decided to say that right now, as we keep on clamoring and fighting on social media, Rais leo jioni ako na student leaders wa all the universities. They have a briefing at State House. Walikutana huko saa 10, saa 11 meeting ilianza, na leo saa 2 mtaona briefing. Wanajaribu kuwaonyesha about the model ya funding ya university. Mimi nilipokuwa university about 3 years ago, nilikuwa nalipa 30,000 a year. Nilipokuwa nafanya hiyo degree yangu ya kwanza, nikifanya finance because msikaa hapa mfikirie sijasoma. Nilipokuwa nafanya finance, we used to pay 30,000 shillings a year. Right now, your course ina cost about 5 times more than it was. Hatuwezi kubali kama Wakenya, na ndio maana nasema sisi kama vijana, wanasiasa are not disorganized. Sasa sisi pia lazima tuingie huko kwa bunge, kwa sababu hapa ndio opinion ya watu iko, hapa ndio iko. Siwezi kaa tu kwa pahali ninakaa ati najibizana na watu Twitter na sijakuja kusikia shida. Kama leo nimekuja nimesikia hapa the opinion of the people, so that nikienda nje nazungumza sauti ya Wakenya. Gen Z inamaanisha generation zote. Hatuwezi fanya hii vita ikae kwamba itakuwa tu vita ya vijana. Kuna vitu ambaye mzee wangu hapa ameona yenye sijawahi ona. Kuna information yenye iko kwa hii bunge yenye sitawahi pata popote, sitapata kwa kitabu na sitapata kwa mtandao. Kweli urongo? Kweli urongo? Na ndio maana nimesema, nimetembea na huyu ndugu yangu rais wa bunge la wananchi Bwana Gaucho. Watu wengi sana wanataka tukuwe na division. Watu wengi sana wanataka iwe kwamba vijana hawafai kuonekana wakifanya kazi na vijana wengine. Kama si rais wa bunge la wananchi ningekuwa hapa leo kweli? Kama si nyinyi kusema ya kwamba hii kazi ambayo Gen Z wamekuwa wakifanya tunaona ni kazi nzuri na waendelee kushinikiza, ningesimama hapa kweli? Juzi tulikuwa pale kwa Ruben na ndugu yangu Gaucho, tukatembea tukafanya hapo Mukuru yote katikati ya usiku. Wakati wanasiasa wanakuja kutafuta kura kwa wananchi kwenyu hapa, mnaitwa hustlers. Kura ikishaingia na wafyonze pesa, mnaitwa goons. Mtakubali, mtakataa? Mnaitwa anarchists, wanasema wanajaribu kuchoma nchi. Ni nini hapa niko na kizungu inaweza choma nchi? Ile mbio mliona nikitimua ni ya kuchoma nchi? Nakaa kama mtu anataka kuchoma nchi kweli? Ndio maana tunasema tunashinikiza hii mambo. Na vijana, kuna very very pertinent issues zenye zinatu affect kama police brutality. Mtu kama mimi Ninasikitika sana moyoni mwangu because I am not a victim of police brutality. Apart from hii wakati naenda maandamano, sijui what police brutality looks like. Lakini vijana huku kwa slums, vijana ananyolewa, huwezi weka nywele kupita height fulani bila wewe kuitwa mwizi. Kweli urongo? Hauwezi kutembea, mtu anaona umevaa vizuri kama kijana na waoni hiyo kazi iko wapi, unaitwa mwizi, si ndio? Lakini sisi the privileged youth wenye wanakaa hivyo tuna kazi yetu ni kuongea kizungu, ni kuzungumza kwa mtandao, kusema usitembee na huyu, usionekane na huyu. Hakuna kitu tunafanyia hawa vijana wenzetu. Sisi tunaona tu kama statistics. Kazi ni kwenda kusema the unemployment rate is at about 67 to 70% in Kenya. You know you're very well employed. All the internships zenye zinapatiwa pale na Public Service Commission, ukipeleka mtoto wako atafanya internship na atafanya bure na kazi hatawahi pata. Hatawahi pata kwa sababu wewe ni nobody. Jina yako hakuna mtu anajua. Lakini mtoto wa waheshimiwa wa mawaziri na wenye already wako na pesa, hao ndio wanachukua hizo kazi. Ukweli uongo? Sasa mimi nakaa hivi chini nasema niko na option ya kuketi na ninyamaze, kwa sababu si ati ninasumbuka. Ninajua pahali naweza pata maji, ninajua pahali naweza pata stima. Lakini watu wanakaa chini wanatoa, wako na the audacity to tell me not to fight for my brothers who are living in those informal settlements, na wananiambia no, usitembee na Gaucho. Nisitembee na Gaucho namna gani? Na yeye ndio anaelewa how this infoghetto ina work. Wananchi wa Kenya, mnanipea ruhusa ya kutembea na Gaucho ama mnipea? Si ndio? Kwa sababu kuna vitu ambayo yeye, kwa sababu hii vita ninapigana nayo si vita mpya, ni kweli urongo? This fight that we are agitating for, kuna watu walienda before sisi. Wakati akina Dedan Kimathi Mau Mau wakafanya mambo yao, akina Pio Gama Pinto, akina JM Kariuki, akina Tom Mboya wakakuja wakafanya mambo yao, watu wakaingia akina Raila Odinga wakafanya, akina Oginga baba yake na Raila Odinga wakakuja wakafanya mambo yao. Matiba. Tukiendelea hivi mpaka Gaucho akavaa sufuria. Gaucho alivaa sufuria ndio mimi nisivae sufuria kwa kichwa. Ukweli urongo? Sasa unaniambia I need to despise everybody who came before me in this struggle, wenye wanaheshimu hiyo kazi yenye nafanya, hiyo itakuwa ukweli, ukungwana kweli? And that's why we are saying it has gotten to the point where we have to organize. We have to agitate and mobilize absolutely critically so that we ensure that the progress of this country is not wasted. So that people do not come and take advantage of a movement that we are agitating for in terms of liberation, because we believe that, one, in a sector like education, which you guys have elucidated very clearly, kizungu ni kubwa kidogo hapa. The members have prosecuted that issue abundantly, and they have made sure that that issue has reached to the very, very basic tenets of it, that education is the greatest equalizer. We cannot have